Asubuhi hii utasikia mengi kuhusu ushindi wa Dr. John Magufuli.
Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kadhalika msikilizaji, utasikia kauli za wachambuzi kuhusu mchakato wa uchaguzi wa Tanzania uliofanyika Oktoba 28.
Kama tumekubali mifumo ya vyama vingi, basi hatuna budi kukubali utamaduni wake, utamaduni wa kuheshimiana, utamaduni wa kukubaliana, kutokukubaliana, hasa katika hoja.
Tutakupeleka pia viwanjani ambapo ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga inaendelea kutifua vumbi wikendi hii. Nani mkali wao? Matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW mjini Bonn. Uchambuzi wetu unaanzia Dar es Salaam, Tanzania. Tume ya uchaguzi nchini humo NEC imemtangaza Dr. John Magufuli kuwa mshindi wa kiti cha urais kwa kupata asilimia 84 ya kura zote zilizopigwa, huku mpinzani wake mkuu kutoka chama cha upinzani Chadema Tundu Lissu akipata asilimia 13 ya kura zilizopigwa katika majimbo 264. Hawa Bihoga ametuandalia taarifa ifuatayo akiwa mjini Dar es Salaam.
Matokeo hayo yametangazwa na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji mstaafu Semistocles Kaijage, baada ya kukamilisha zoezi la kujumuisha kura zote kutoka katika majimbo 264 nchi nzima na kupata kiasi cha kura milioni 15,091,950. Kati ya kura hizo milioni 14,830,195, Rais John Magufuli anayetetea kiti chake alifanikiwa kupata kura milioni 12,516,252 ambazo ni sawa na asilimia 84.4 ya kura zote zilizopigwa. Kwa mujibu wa matokeo hayo, Tundu Lissu ambaye aliwania kiti hicho kupitia chama kikuu cha upinzani Chadema amepata kura milioni 1,933,271 ambayo ni sawa na asilimia 13.04 ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi uliofanyika mwezi Oktoba 28. Watatu alikuwa ni Bernard Membe, mgombea wa ACT Wazalendo, aliyepata kura 81,129 ambazo ni sawa na asilimia 0.5. Jaji mstaafu Kaijage akitumia mamlaka ya sheria ya taifa ya uchaguzi ameitangazia hadhira kuwa kwa kuzingatia idadi ya kura nyingi na halali na kumtangaza John Magufuli kuwa ndiye rais wa Tanzania, matokeo ambayo yalithibitishwa na mawakala wa vyama vya siasa walioshuhudia mchakato mzima wa kuhesabu kura.
Tume ya Taifa ya Uchaguzi inamtangaza Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, ambaye amepata kura nyingi halali kuliko wagombea wengine, amechaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naye kupitia Chama cha Mapinduzi CCM.
Katika matokeo hayo yanaonekana kupingwa vikali na aliyekuwa mgombea wa upinzani Tundu Lissu, idadi ya wapiga kura waliojitokeza inatajwa kutowiana na idadi ya watu waliojiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, kwani kiasi cha wapiga kura milioni 14.8 hawakujitokeza kupiga kura kati ya milioni 29.8 waliojiandikisha kupiga kura. Wakitoa maoni yao, baadhi ya waangalizi wa kimataifa, mbali na kuridhishwa na hali ya amani na utulivu iliyotawala wakati wa zoezi la kupiga kura, wameainisha kasoro kadhaa zilizokumba mchakato huo wa kidemokrasia, ikiwemo kubinywa kwa upatikanaji wa taarifa kwa wadau wa uchaguzi, kukandamizwa kwa uhuru wa habari, pamoja na kukamatwa na kuwekwa kizuizini kwa baadhi ya wagombea na viongozi wa vyama vya upinzani. Kiongozi wa timu ya waangalizi kutoka Jumuiya ya Afrika Mashariki na aliyekuwa rais wa zamani wa Burundi Sylvestre Ntibantunganya amesema kuna umuhimu wa kutumia sheria na katiba katika kushughulikia malalamiko yaliyojitokeza kwenye mchakato huo, huku kiongozi wa waangalizi kutoka taasisi ya uchaguzi wa kuimarisha demokrasia ya Afrika ASA Pansi Klakula akibainisha changamoto kadhaa ikiwemo kufungwa kwa mawasiliano.
L'un ou l'autre candidat ou parti politique en compétition a exprimé des griefs.
Timu imepokea taarifa kuwa baadhi ya viongozi wa vyama vya siasa vilivyoshiriki uchaguzi wameelezea kutoridhishwa na matokeo yanayotolewa na NEC. Tunashauri malalamiko haya yashughulikiwe kwa mujibu wa katiba na sheria zinazosimamia uchaguzi wa Tanzania.
Amener à les compromettre.
Katika uchaguzi wa mwaka 2015 uliomwingiza madarakani Rais John Magufuli kwa mara ya kwanza kwa kupata ushindi wa asilimia 58.46 dhidi ya aliyekuwa mpinzani wake wa karibu wakati huo kutoka muungano wa vyama vya upinzani Ukawa Edward Lowassa aliyepata asilimia 36.97 ya kura zote zilizopigwa, jambo ambalo limeendelea kuzusha mjadala mpana katika mitandao ya kijamii. Hawa Bihoga, DW, Dar es Salaam.
Asante sana Hawa Bihoga kutoka Dar es Salaam. Sasa nampisha Doto Bulendu anayetusomea wasifu wa Rais John Magufuli.
Dr. John Pombe Magufuli, rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alizaliwa Oktoba 29 mwaka 1959 huko wilayani Chato mkoani Geita nchini Tanzania. Alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi ya Chato kati ya mwaka 1967 mpaka mwaka 1974 na baadaye alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya seminari ya Katoke iliyoko mkoani Kagera kati ya mwaka 1975 mpaka mwaka 1977 na baadaye mwaka huo huo alihamia shule ya sekondari ya Leki iliyoko mjini Mwanza mwaka 1978 na alihitimu masomo yake. Mwaka 1979 alijiunga na elimu ya sekondari ya juu katika shule ya sekondari ya Mkwawa iliyopo mkoani Iringa kusini mwa Tanzania na kuhitimu mwaka 1981. John Pombe Magufuli ana shahada ya kwanza ya elimu katika masomo ya sayansi na hesabu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambapo alihitimu mwaka 1988. Rais John Magufuli mwenye shahada ya udaktari wa falsafa katika masomo ya sayansi na kemia alipata shahada yake ya udaktari wa falsafa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ana shahada ya udaktari wa falsafa ya heshima kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma pia ambayo alitunukiwa mwaka 2019. Rais John Pombe Magufuli ni baba wa familia moja, mme wa Janet Magufuli wenye watoto watatu. Safari yake ya kuhudumu katika nafasi za kisiasa ilianza mwaka 1995 pale alipochaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Biharamulo Mashariki. Katika utumishi wake wa nafasi ya ubunge katika majimbo ya Biharamulo Mashariki na baadaye jimbo la Chato, Rais Magufuli pia alipata kuteuliwa katika nafasi mbalimbali ndani ya baraza la mawaziri. Wakati wa awamu ya tatu ya hayati Benjamin Mkapa, John Pombe Magufuli alipata nafasi ya kuteuliwa kuwa naibu waziri katika serikali ya Benjamin Mkapa. Rais Magufuli amepata kuhudumu kwa nafasi pia waziri katika serikali za awamu ya tatu na ya nne ya Jakaya Kikwete. Pia ameihudumia Wizara ya Ajira, Usafirishaji na Mawasiliano ambapo mwaka 2000 alishika nafasi hiyo kama waziri. Dr. John Magufuli alifanikiwa kushika nyadhifa mbalimbali ikiwa ni pamoja na waziri wa ujenzi, waziri wa uvuvi na ufugaji, waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi kwa mihula mbalimbali ya serikali za awamu ya tatu na ile ya nne. Mwaka 2015 Dr. John Pombe Magufuli alitupa kete yake ya kuingia katika kinyang'anyiro cha kupewa nafasi na chama chake cha Mapinduzi CCM kukiwakilisha katika nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwaka huo Rais Magufuli hakuwa kati ya watu waliokuwa wakipewa nafasi ya kukiwakilisha chama chake kutokana kuwepo na ushindani mkubwa kati ya washiriki ndani ya chama hicho. Watu kama Edward Lowassa walikuwa wakipewa nafasi kubwa akifuatiwa na Bernard Membe, lakini Magufuli akapenya katikati ya wanasiasa hao waliotajwa kuwa na nguvu ndani ya CCM. Katika uchaguzi wa mwaka huo ambao ulikuwa na ushindani mkubwa kutoka kwa mpinzani wake kutoka chama kikuu cha upinzani cha Chadema, Edward Lowassa aliyekuwa anawakilisha mwamvuli wa vyama vinne vya siasa ulioitwa Ukawa, Magufuli aliibuka kidedea.
Huyo ndiye rais mteule wa Tanzania John Magufuli.